Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Ni takriban mwezi mmoja baada ya Femi One pamoja na Mejja kuachilia kibao chao chenye mada Utawezana, ambacho kwa sasa kimetazamwa na watu milioni 5 kwenye mtandao wa YouTube. Baada ya kibao hiki, baadhi ya Wakenya walifurahishwa sana nacho, huku wengine wakikikashifu, hasa wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya filamu hapa nchini Kenya, Ezekiel Mutua. Na kutokana na kibao hiki, Azziad Nasenya, mwanafunzi katika chuo cha Kenya Institute of Mass Communication, alifanya challenge ya wimbo huu kwenye ukurasa wake wa TikTok. Video hiyo ilienea kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimsifia kwa uwezo wake mkali wa kudensi alipoiiga video hiyo. Idadi kubwa ya Wakenya ilidhani mwimbaji kamili ni Nasenya, lakini kile hawakufahamu ni kuwa Femi One pamoja na Mejja ndio wanaomiliki video hiyo. Na hapo jana tarehe 11 Mei mwaka huu wa 2020, Femi One kwenye ukurasa wake wa Instagram aliwashukuru mashabiki wote kwa ujumla kwa sapoti waliompa hadi ngoma yake kufikisha idadi ya watu milioni 5, na akawaeleza kuwa kibao kingine kikali kinjiani. Baada ya semi hii, Wakenya walimweleza Femi One kuwa hili halingewezekana iwapo Azziad hakufanya challenge ya wimbo huo, na hivyo basi Femi One anafaa kumpa Azziad kitu kidogo, maanake ndiye aliyefanya ngoma hiyo kuvuma. Femi One alitupilia mbali semi hizo na kudai kuwa hilo haliwezekani, maanake ngoma yake ilikuwa imeshika mnato hata kabla ya challenge ya Azziad. Zifuatazo ni baadhi ya jumbe kutoka kwa Wakenya. Ni mwisho. Hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Na mpenzi msikilizaji wa Ban TV, maoni yako ni yepi? Comment hapo chini na usisahau kusubscribe, na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Hapa ni Ban TV, nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.